Wewe mwanamke umekuja peke yako huko, mtoto umemwacha hapa?
Nimwacha nyumbani.
Umemwacha na nani bwana wewe mwanamke huko?
Yuko na bibi yake.
Sasa wewe nini shida nini umekuja sasa hivi hapa?
Mimi nimekumisi.
Wewe mtego sitaki wewe.
Mimi nimekumisi, alafu nimekumisi nimekuja kuchukua na hela matumizi ya mtoto.
No. Ela nitakugaia, nitakutumia. Lakini haya mambo mengine manja. Sitaki bwana. Hata ile mambo ilitokea mwanzo ilikuwa tu bahati mbaya.
Ilikuwa bahati mbaya.
Bwana ilitokea bahati mbaya.
Haya sawa, sitaki. Nipe hela matumizi.
Sasa mbona umebadilika hivi tena ghafla?
Sitaki.
Una matatizo gani wewe? Muda wote uko loudspeaker.
Nipe hela niondoke.
Sikia wewe nenda. Hapo unajua mimi kuna mtu anatakiwa aje.
Nani?
Kuna mtu ndo ananiletea hela, kuna mwanamke ananiletea hela.
Mwanamke anakuletea hela wewe, mwanamke. Yaani mimi hapa sasa unanifukuza afu mwanamke aje. Sitoki, nipe hela.
Hii redio hii. Sikia.
Mimi redio.
Wewe unataka hela utaki hela?
Mimi redio.
Unataka hela utaki hela?
Nataka hela.
Sasa sikiza, mimi ninakuja mtaani baadaye. Acha hichi kimeo mimi nidili nacho nipate hii hela bwana. Wewe vipi wewe unaanza?
Nakujua wewe.
Hebu bwana, mimi nitakuja bwana, wewe nenda bwana.
Hata wako usije.
Nakuja. Si nilikuja ndio maana mtoto akaja pia. La.
Yaani wewe mwanaume una dhambi sana. Umeniacha mimi nimelala humu ndani naumwa. Umeniambia unaenda kunichukulia maji, ninywe dawa. Phew, umepotea umeenda kuangalia mpira.
Si ulikuwa umechukia?
Sio kama nimechukia.
Nikakuacha.
Hivi
Upumue, sio kusema kwa ubaya, nilikuacha upumue hapo kidogo.
si umeniacha mimi ndani naumwa humu jamani.
Sasa umechukia na unaumwa.
Au ungeenda kuniletea maji ninywe hizo dawa zako.
Nakwambia lete maji, umekaa kimya. Nikasema huyu ana hasira. Tusije tukaanza mtu anaoma, tumkorofishe tena. Hapana, labda maji hapendi. Labda dawa nilizomletea hataki. Tumwache apumue mwenyewe.
Kwa hiyo uliona kuondoka mpira, kwenda kuangalia mpira ndio kitu kizuri kuliko yaani
Ilikuwa ni game ya Simba na Yanga. Mimi ningeacha game ya Simba na Yanga, unafahamu inavyochezaga kwa nadra sana.
Mwanaume nimepata jamani.
Lakini si nilirudi hapa nikakuta tayari umepoa, umerudi kwenye hali yako.
Nimepata. Hivi unadhani bila Maroda ungenikuta mimi nipo hivi?
Eh? Alikuja Maroda.
Maroda amekuja humu ndani amekuta mimi niko hoi. Akampigia simu nani? Daktari ndio kuja hapa kunipa madawa mule kunywa na kuniletea chakula.
Alikuja na dokta.
Ndio sasa hizi afadhali. Ila ngosha nipoteze.
Dokta alikuja.
Ndio. Ndio aliyenisaidia Mama Roda.
Unaona sasa? Bila kutumia mimi ule ubunifu wa kwamba niondoke. Ungejuaje kama majirani wanakupenda hivi?
Ila wewe ni muuaji mwanaume.
Mama Roda sisi tulikuwa hatujui kabisa kama anaweza kupenda kiasi hicho. Eh? Haya, ningetumia ile langu ambayo mimi naitegemea kweli kwenye bajeti zetu, tungekula nini?
Kwa hiyo mimi sina umuhimu
Mama Roda si ndio ametusaidia. Sasa wewe ungejuaje? Mimi pale nilikuwa nimefanya vile makusudi tu kujua majirani wetu tunaishije. Huu karibu na majirani zetu ni wa kuongea tu au ni wa kwenye shida na raha?
Ila sasa
Leo umempata Mama Roda, ungejuaje Mama Roda kama anaweza kusaidia?
nikwambie ipo siku utakuja kuona umuhimu wangu mimi. Sawa? Ipo siku. Mimi na sasa nakuacha tunakuangalia na kuchekea. Ila ipo siku.
Amna, mimi nilikuwa tumejaa kujua majirani wanavyokaa na sisi, je, wanatuona sisi ni vitu vya muhimu?
Mume wangu. Ipo siku.
Kwa Mama Roda alikuja hapa.
Hamna.
Penda sana Mama Roda na kitu.
Wewe tena.
Ishi nao vizuri majirani. Mimi nataka kufundisha hivyo kila siku kwamba kaa na majirani vizuri, wana faida zao hawa watu. Kila siku usinitegemee mimi, yani isiwe kama hichi kijiji chote umeona, ongea na watu vizuri, kuna kesho.
Haya bwana. Kwa hiyo kuna mtu mwingine amenioa huko.
Mambo hubadilika. Kwa ishi vizuri na watu.
Ila wewe Sele, hivi unanichukuliaje wewe mwanaume? Wewe unanichukuliaje mimi? Hivi wewe Sele wewe? Mimi nakuangalia tu.
Usiniite Sele.
Sasa wewe ni nani?
Baby.
Baby. Baby kama wewe. Baby.
Kwa kama mtu ana hela ndio mnaita majina yake. Sele, Sele, Sele kwa watu wanajua huko Sele. Sele jina la kijiweni huko. Wewe mimi unaniita baby. Nyonga mkalia ini.
Haya bwana.
Mahabuba. Wakufa na kuzikana. Wewe ukapata mume kama mimi kweli?
Yaani najuta, yaani hapa mimi nilikosea njia. Sema ndio hivyo, ndio hivyo.
Ulikosea njia. Wewe si ulikuwa unaniambia mimi handsome wewe, umesahau.
Tu nilikuwa sijui, yaani nilikuwa sijui.
Eh?
Kweli ukiingia kwenye ndoa ndo unamjua mtu.
Eh? Kwa shamshamu baby.
Yaani wanasemaga ndoa ni ndoa nimejificha chini ya carpet, mimi naipata.
Ukinyoa unanichanganya. Sasa hata sikuchanganya.
Okay.
Umesha nizoea vibaya. Eh?
Endelea hivyo bwana.
Sawa.
Mimi kikubwa umepona. Mimi nimefurahi kuona umerudi kwenye hali yako.
Alafu Manalile kuja hapa kuchukua hela yake.
Nani? Mbona ghafla sana? Mimi naambia hapa nyumbani usionyeshe watu. Mambo ya kila mtu akijisikia kudai anakuja hapa, akijisikia kudai anakuja hapa.
Ah, dawa deni kulipa.
Hichi sio kituo cha polisi kwamba kila mtu atakuja. Sitaki mazoea mimi na watu kuja kuja hapa. Tulikopeana huko, tutalipana huko huko tulikopeana.
Hizi atabeba hizi. Hizi nini kochi si.
Sasa shangazi, mi bwana, kuna sehemu nimepita bwana. Nilivyopita hiyo sehemu nimekutana na kajambo fulani, nikasema ah, we aka lazima nimfikishie shangazi.
Umeanza. Kajambo gani?
Unafikiri nakutania? Lazima tu utakubali. Mimi nimesomesha, sema tu ndo hivyo. Sasa kajambo kenyewe bwana shangazi, kuna kakampuni fulani kapya kapya tu. Ako kakampuni wanakopesha.
Wanakopesha hela.
Sasa masharti yao wenyewe hawataki sijui uwekeze kitu fulani, sijui kama mdhamana wa kitu fulani.
Chochote weki.
Uweki kitu. Yaani kenyewe wanakuja hapa tu wanaangalia unapoishi, unaandika jina lako pale, imeisha.
Sasa hapa watapokubali kweli?
Ndio maana nimesema kale kakampuni, yani mimi nimefikiria haraka haraka nimegundua wale ni makolo. Kwa hiyo sisi wale tunawapiga Wageni kabisa kwenye hii michezo yani.
wageni. Na ya madeni nilio nayo sasa.
Kwa na uhakika yameisha.
Kwa hiyo tuchukue kwetu tulipe huko.
Tunachukua tu si pale jina tu. Yaani pale unaandika jina tu, hakuna si barua si ya nini, hakuna vitu hivyo. Ehe. Sasa nilichokifikiria mimi, kwanza unataka uchukue shilingi ngapi?
Si nichukue hata milioni?
Milioni? Kubwa hiyo wewe.
Milioni ni kubwa.
Ya, sina uhakika kama wana hela hizo. Kampuni kile nafikiri kubwa sana. Mimi nilikuwa napigia mahesabu labda 100,000.
100,000? Itatosha sasa. Basi itakuwa ya kula tu, maana haiwezi kulipa madeni ndio nayo.
Na hivyo hivyo tu. Unajua tumepitia kamsimu kazito zito hapa katikati.
Tumepitia.
Sasa mimi nilichofikiria tuchukue 100,000, wewe unachukua 50,000, mimi 50,000.
Uchukue 50, nusu kwa nusu. Kwa nini?
Sasa tunavyoenda kuchukua mimi sinakuwa kama mshenga.
Sasa unachukua nusu kwa nusu. Na unakula hapo hapo. Iwe kila siku niongeze nyama.
Yaani anti wewe kichwa chako kimeanza kuwa kizito kidogo.
Basi nakupa 30.
50.
Haya basi tutagawana nusu kwa nusu.
Haya sasa ikitokea labda wanataka kananili kabarua kamjumbe sijui mwenyekiti wa
serikali za mitaa. Pana fomu ya kujaza mwenyekiti.
Tufikiria hapo.
Tutaipataje?
Mimi nimejishiana. Sawa eh? Mimi sinashindaga na yule mwenyekiti pale kwenye bao.
Hapo sasa.
Nitakachokifanya siku tunacheza cheza tu bao, mimi naiba kale kamuli na gonga kwenye barua.
Anatembea nao muhuri.
Anatembea nao yule. Nikishagonga sisi tunakuja tunaandika maneno yetu ya kawaida tu. Tunaandika tunaandika, imeisha hiyo.
Imeisha.
Anti bwana shoga yangu.
Hapo umecheza. Unaingia mjini pupa, unakopesha bila chochote.
Mjini elimu.
Mimi ndio mama la mama. Takopa.
Kwa hiyo tunachukua, si ndio?
Tunachukua.
Tunachukua anti.
Tutachukua sasa, wewe fanya mpango wa hiyo fomu ya mwenyekiti.
Naenda sasa hivi.
Si ndio mida hii ya kwenda kucheza bao? Leo leo.
Sanga naenda. Leo leo. Sawa anti yangu.
Isio chakula.
Ngoja nioge, ati nioge. Au niende hivi vitu.
Nenda hivyo hivyo toka baadaye.
Nibadilishe shati sasa. Na wewe anti.
Hapa ndo wamefika. Nachukua supu kama kawaida yangu.
We Ami.
Abe dada.
Unaenda wapi huko?
Natoka mara moja.
Njoo tuende. Ehe. Mwenzetu. Asubuhi yote hii ndani hamna kudekiwa, hamna kuosha vyombo. Safari ya wapi?
Natoka mara moja. Na dada si upo, kazi tu utafanya.
Hivi kuna siku ambayo umeniambia mimi sipo? Maana mimi kila siku mo ndani nashinda. Ila kila siku ukiamka mwenzangu hapakaliki ndani, hapalaliki. Wewe ni kutoka tu. Ndio unachojua. Kuoga, kujilemba na kuondoka.
Kesho zamu yangu dada. Kazi zote nitafanya.
Haya, sawa. Unaweza ukaenda.
Afu dada nimekumbuka kitu.
Nini tena?
Vipi kuhusu huyo Ndezi? Kila siku unalia kuhusu Ndezi. Hivi dada, Ndezi anakupa nini? Hakutafutii hela, hakulishi, hata mtoto amhudumii, lakini bado namlilia tu huyo Ndezi. Si bado muache dada. Mbona wanaume wengi tu.
Hivi mimi mdogo wangu, nikuulize swali. Nimekupita miaka mingapi? Na tangu lini wewe ukakaa chini unanishauri mimi kuhusu Ndezi? Wewe mapenzi yangu mimi yanakuhusu nini wewe? Mapenzi yangu mimi wewe yanakuhusu nini? Alafu mbona unanifuatilia siku hizi umekuwa eh? Umeota mapembe sasa, si ndio? Unataka kunipanda kichwani eti?
Hamna dadangu. Mimi nakuonea huruma. Kila siku nalia huyo Ndezi, huyo Ndezi. Ndezi hakupi hela, hakudumii. Bado tu namlilia Ndezi dadangu. Mwache, endelea na maisha yako. Kila siku namfumania na wanawake. Unakuja unalia hapa nyumbani unalia, lakini nakushauri tu dadangu. Kwa uzuri tu mimi nilikuwa nakupa ushauri.
Naona sasa mdogo wangu umeota mapembe. Tena sio mawili, manne. Si ndio eh? Sasa sikia nikwambie. Wakati mwingine ukinisimamisha hapa, huyo Ndezi naomba mwache kama alivyo. Mimi ndo nimempenda, sio wewe. Yaani pale sisikila mwazini wala mnadi swala msikitini. Mimi ndo nimempenda jamani, mniache. Wewe kazi yako ni kunifuta machozi na kuniambia dada nyamaza basi. Si kwanza kunishauri, mimi sijaipewa ushauri na watoto wadogo. Umesikia? Fuata yako. Nenda huko ambako ulikuwa unaenda. Usije ukaniharibia siku kwa kuta sijafanya kazi hata moja ndani. Nadhani umenielewa.
Sawa dada. Mimi naenda, ngoja niende wanaonipa.
Uende wanaokupa hela utuletee magonjwa hapo, nenda wanaokupa hela. Urudi tena hapo una magonjwa au niambie unaumwa utaona.
We Chongo. We Chongo, sina kuita. Chongo, afu mbona unanilingia hivyo? Yaani unanivimbia, yaani sikuelewi ujue. Yaani azifu sio sisi ambao tulikuwa tunapendana vile. Hivi Chongo, yaani mimi, yaani unanionaje? Hebu niangalie kitu gani mimi ambacho nakosa? Yaani mimi unajua naweza nikawa na mtu yoyote yule ninayemtaka mimi. Kukupenda wewe sio kwamba ndo unisumbue. Haya basi, ongea na mimi Chongo.
Uko sahihi kabisa Kasuku. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Yaani ni mrembo sana. Na hakuna mwanaume yoyote anaweza kuruka kwako. Na sio kwamba nakuvimbia. Wewe unajua kabisa chanzo cha ugomvi wote ni wewe. Hivyo mimi leo nahitaji kumaliza ugomvi baina ya mimi na wewe. Endapo tu utaniambia wale watu uliokuja nao siku ile wanapatikana wapi.
Chongo, sasa wewe wale watu wa nini? Bwana mimi hata siwajui kwanza. Mimi niliwakuta tu huko kwenye kijiwe cha utabaki, basi nikawaomba wakanifanyia kazi yangu, mimi siwajui.
Basi naongana na hutaki kumaliza ugomvi mimi na wewe. Na kama hutaki kumaliza ugomvi, basi haina shida.
Chongo.
Mimi nitawatafuta na nakuhakikishia nitawapata.
Chongo, hayo ni mambo yalopita. Afu yalopita ya nini Chongo? Lakini sipo tayari kurudiana na mimi. Nisamee. Mi kweli, yani mi wale hata siwajui, niliwakuta tu huko mi nikawaomba.
Nisikilize vizuri. Nilikupa nafasi. Sasa umeichezea. Hiyo kazi niachie mimi. Nitajua nafanyaje nao. Sawa. Na nakuhakikishia tawakalisha mmoja mmoja, labda mimi sio chongo.
Chongo, kwani Chongo usifanye hivyo. Kwani unanifanyia hivyo? Mimi nakupenda mwenzako.
Wewe una mapenzi yote kwangu. Ungekuwa na mapenzi ungenieleza kwamba hao watu ni watu wa design gani na umewatoa wapi. Unasema una mapenzi na mimi afu unataka kunitoa roho yangu? Ha? Kama una mapenzi na mimi nionyeshe hao watu wanapatikana wapi.
Mimi sijui Chongo.
Umeshindwa. Basi tembea. Kama umeshindwa sepa.
Chongo jamani.
Wewe sikiliza.
Tumeanza vizuri Chongo.
Nisikilize.
Chongo.
Kama umeshindwa tembea.
Chongo, mbona tumeanza vizuri tu?
Oe.
Nisamee.
Ngoja nijuage, si ndio?
Chongo.
Sikia mwanangu, mimi leo nitakuchenjia vibaya. Tembea. Tembea, unasubiri nini?